Karama za Roho. Karama za Roho. Tuna maswali tatu. Karama za Roho ni nini? Kwa nini tunazihitaji? Na tutazipataje hizo karama za Roho? Swali ya kwanza, karama za Roho ni nini? Karama za Roho ni sifa za Mungu ambazo zinatumika ndani ya muamini wakati anapopokea Roho Mtakatifu. Yaani inamaanisha haiwezi katumika na hauna Roho Mtakatifu. Karama za Roho ni sifa za Mungu ambazo zinatumika ndani ya muamini, ndani ya Mkristo wakati ambapo anapokea Roho Mtakatifu, wakati ambapo hiko kwenye ulimwengu wa kiroho. Sifa gani hizo unaweza kujiuliza? Mungu ana sifa nyingi. Mungu ni mponyaji, Mungu anatenda miujiza, Mungu ni mwalimu, Mungu anajua kile ambacho kinaendelea moyoni mwako. Yeye Mungu anakijua. Sifa hizo nazo pia zinaweza zikatumika ndani ya mwanadamu. Wakati uko katika ulimwengu wa roho unapata ufunuzi mbalimbali. Kuna ufunuo ambao unaweza kupewa kuhusu maisha ya mtu, kama alipitia nini kwenye maisha yake ya kitoto au maisha yake ya ujana, au kama anajisikia maumivu fasi gani. Yote ni ufunuo ambayo Mungu anakabidhi muamini wake kupitia ulimwengu wa kiroho. Biblia inaongelea nini kuhusu karama hizi? Tutasoma Wakorinto sura ya 12 mstari wake wa kwanza, afu nitaruka mpaka mstari wa 4. Ila mstari wake wa kwanza unasema hivi: basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kiufupi Paulo anawaambia hao Wakorinto, kwa nyinyi ambao mmepokea Roho Mtakatifu, mna hizo karama za Roho, ila sitaki mkose kufahamu, sitaki muwe kihivi hivi. Sitaki muwe kihivi, sitaki muwe kihivi, yani mzielewe, kwa sababu unapoelewa karama, kama unatumika na karama gani, imani yako pia inakuwa juu, kwa sababu Mungu anaweza kukufunulia kitu fulani, lakini kama huna ile imani na hujajua kama karama hiyo inatumika kabisa ndani yako, utasita. Utasita. Mimi pia ni mmoja hao ambao wamewahi kusita wakati nimepata ufunuo fulani, lakini nimesita kusema kitu fulani, nikasita kumwambia au kuonya huyo mtu fulani, kwa sababu nilikuwa bado sijaamini na sijajua kama hiyo karama ninayo. Karama ni zawadi kiufupi ambayo ilipewa na Mungu. Tutaskip sasa sura yake ya 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa ufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Mungu vile vile naye anatupa mazawadi za kutenda kazi kwa bure ili kazi yake iendelee. Kazi hiyo ni nini? Ni kazi ya kujenga mwili wa Yesu Kristo ambayo ni kanisa. Jibu sasa la pili. Kwa nini? Kwa nini? Sasa, kwa nini tuna makarama? Ndiyo, mtumishi unahitaji makarama. Unahitaji karama kwa sababu ya nini? Nitakupa mfano. Kuna mtumishi mwinjilisti mmoja na kuna mtumishi mwingine nabii mmoja. Mwinjilisti huyu ana karama ya uponyaji. Mtumishi huyu ana karama ya ufunuo. Yaani anaweza akafunulia wewe una magonjwa gani, una hiki, una hiki, una hiki, lakini akikuombea hauponi. Lakini mtumishi huyu mwinjilisti ana karama ya ufunuo, anaweza akakuombea na unapona. Sasa wengi wataenda kwa nani? Wengi wataenda kwa huyu mwinjilisti. Kiufupi wengi wataenda kwa huyu mwinjilisti kwa sababu ana karama ya uponyaji. Karama ya uponyaji ni karama ya muhimu. Ni karama ambayo inatumika kazi kubwa sana. Na imeanza umuhimu wake tangu zamani. Ofisi ya Elisha, Elisha alipendwa sana na hata na mfalme. Alikuwa na hiyo karama ya uponyaji. Sijui kama mnanipata vizuri. Sasa kwa nini tunahitaji karama hizo? Tunahitaji karama hizo kuendelezea huduma, kuvuta watu, Kuna watu ambao hawataamini mpaka waone muujiza. Kuna watu ambao hawatakubali Yesu mpaka waponye magonjwa. Kuna watu ambao wanaweka nadhiri, mimi sitamwamini Mungu yupo mpaka nipone magonjwa fulani, au mtoto wangu apone, au mamangu apone, au babangu apone. Yaani kiufupi, karama tunazihitaji kuendelezea mwili wa Yesu Kristo ili uendelee kuwa. Tunapokosa makarama hizi, huduma zetu nazo zinacheza. Huduma zetu zinacheza, huduma zetu hazina nguvu, huduma zetu hazina mvuto. Kuwa na karama, una sifa za Mungu ndani yako. Una sifa za Mungu ndani yako ambazo Mungu anatumika ndani yako kwa sababu una yeye ndani yako. Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye anaishi ndani yako. Sijui kama unanipata. Sasa swali yetu watatu. Ni aje? Ni aje? Ni aje tutapata makarama hizi? Swali nzuri sana. Karama hizi nimesema tena hazipatikani eti kwa kupenda kwa mtu, hapana. Tunazipata anavyopenda yeye Roho. Anazigawanya kwa bure na anazigawanya kwa muda wake mwenyewe, anavyoona yeye ni sahihi, atazipana hivyo hivyo. Ila tunazipata hizi kwa njia hiyo moja ambayo imezidi zote, ni maombi. Ndugu yangu, omba sana. Kuna wale ambao hawasomi Biblia lakini wanaomba sana, ndio ambayo wengi wana makarama hizi, ndio wengi ambao walipokea zawadi hizi. Ambaye haombi, usitarajie kupokea karama hizi. Kuna wale ambao wanapata neema na wanaanza kuzitumikisha bila hata kujua. Hawaombaji, lakini wakifika, wakiona mgonjwa wanamgusa na anapona. Karama hizo umepewa hizo kwa neema, lakini kuna wengi ambao wanazitafuta kwa njia ya maombi, kwa njia ya vifungo, lakini bado hawajazipata. Karama hizi zinapatikana mpaka maombi. Na karama ambayo unaomba, ambayo unahitaji nayo, sio ambayo utapata. Mara nyingi sio ambayo utapata, utafunuliwa vingine au utapewa zingine. Na swali fupi tu, je, unaweza kuwa na karama zote tisa hizi ambazo zimetajwa hapa? Ndiyo, una uwezo wa kuwa na karama zote tisa ambazo zimetajwa. Una uwezo wa kuwa na karama zote tisa ambazo zimetajwa. Ni kadiri na neema ambayo ulipewa na Mungu.